Epuka aina hizi 9 za mahusiano ya kimapenzi ya namna hii. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wapo kwenye mahusiano wasijue hayo mahusiano yao yanahusiana na nini. Leo nimekuletea mada hii ya kuepuka mahusiano aina 9 za mahusiano ya kimapenzi ya namna hii. Unapoyaona ukagundua aina, yaani upo kwenye mahusiano ya aina hizi 9, unapaswa uepuke mara moja, kwa sababu usipoepuka yatakuumiza kabisa. Kwa hiyo kabla tujaangalia aina 9 za mahusiano ya kimapenzi ambayo unapaswa kuepuka, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utanishukuru baadaye. Epuka aina hizi 9 za mahusiano ya kimapenzi ya namna hii. Aina ya kwanza, unapaswa kuepuka uhusiano wa kimapenzi unaotegemea ngono pekee. Hii ni aina ambayo ukijiona upo kwenye aina hii ya mahusiano ya kimapenzi na mtu ambao mahusiano yenu yamebezi tu kwenye ngono, kwenye sex, kwenye kupiga show, unapaswa uyaepuke. Mahusiano yasiyokuwa na malengo na mipango hayawezi kusaidia, bali yanakupotezea muda. Asilimia kubwa ya watu wapo kwenye mahusiano ambayo mahusiano yao yamebezi tu kwenye ngono, kwenye kupiga show. Yaani unashangaa mtu anakapata mwemko wa mwili, yani anataka kufanya sex, wanawasiliana, jamani nimekumisi leo, yani natamani kuone, hebu nitumie sijui pige picha mapaja yako nitumie. Yaani mahusiano ya namna hii ambayo hayana malengo, yamebezi tu kwenye ngono, yani hamna kitu ambacho nyinyi mnakizungumzia kitu cha msingi, ni kuzungumzia tu sex, kuzungumzia tu style, kuzungumzia tu sasa umenifikisha kilele cha mlima Kilimanjaro. Yaani mnazungumzia tu sex, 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 sex. Mahusiano ya namna hii, kama wewe upo kwenye mahusiano ya namna hii, unapaswa kuyaepuka mara moja. Kwa hiyo epuka, unapaswa kuepuka uhusiano unaotegemea ngono pekee. Yaani inawaza tu kupiga show, mnawaza tu kung'atana, mnawaza tu kunyonyana. Mahusiano ya namna hii unapaswa kuyaepuka mara moja. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ya watu wapo kwenye mahusiano ambao yamebezi kwenye ngono tu. Yaani ukiwauliza tu mahusiano yenu yamebezi, je, mna kitu gani, mna malengo gani, au mmeweka mipango gani? Hawajui mipango yote. Wenyewe tu wanajua tu sex, wanajua tu style, wanajua tu huyu nikimswitch sehemu fulani, nikimshika sehemu fulani, tayari ameshafika kilele. Yaani mahusiano ambayo yamebezi kwenye sex unapaswa kuyaepuka mara moja. Kwa hiyo ukijiona upo kwenye mahusiano ambao mahusiano ya kimapenzi ambayo yamebezi kwenye ngono pekee, unapaswa kuepuka mara moja. Lakini aina ya pili ya mahusiano ya kimapenzi ambayo unatakiwa kuepuke, epuka uhusiano wote ambao hauna mwelekeo, madhumuni au malengo. Unapaswa kuepuka aina ya mahusiano ya kimapenzi ambayo hayana malengo, hayana vision, hayana mwelekeo wote. Unapaswa kuepuka mahusiano ya namna hiyo. Asilimia kubwa ya watu wapo kwenye mahusiano ambayo hayana malengo. Ukimuuliza mtu, okay, mko kwenye mahusiano, je, mna malengo gani katika hayo mahusiano? Hawajui. Ningependa kukuambia kitu. Unajua katika mahusiano ni sehemu ambako mnaweza mkaplani vitu, mnaweza mkapanga vitu. Bwana nataka tufanye 1 2 3, nataka tufanye kitu gani cha kimaendeleo, nataka tufanye. Lakini mko kwenye mahusiano, mahusiano yenyewe hayana malengo. Mnaitana tu baby, hubby, sweetheart, honeymoon. Ay. Mahusiano namna hiyo unapaswa kuepuka. Mahusiano yasiyokuwa na malengo. Mahusiano kama hayana malengo, yaani hamna malengo, hamna madhumuni yote ya mahusiano yenu, unapaswa kuepuka mahusiano ya namna hiyo. Lakini aina ya tatu ya mahusiano ambayo unapaswa kuepuka, epuka mahusiano ambayo hayaongezi athari yoyote chanya juu ya maisha yako. Unapaswa kuepuka mahusiano ya kimapenzi ambayo hayaongezi athari yoyote chanya kwenye maisha yako, yaani hayaleti faida yoyote kwenye maisha yako. Unapaswa kuepuka mahusiano ya namna hiyo. Kwa hiyo epuka mahusiano ambayo hayaongezi athari yoyote chanya juu ya maisha yako. Kwa hiyo ukijiona uko kwenye mahusiano ambayo hayaongezi athari yoyote chanya kwenye maisha yako, unapaswa kuyaepuka mara moja ili usije ukajuta mjuto. Lakini aina ya nne ya mahusiano ya kimapenzi ambayo unapaswa kuepuka, epuka uhusiano wowote unaokupa huzuni zaidi kuliko furaha.
Kwa ukijiona uko kwenye mahusiano lakini mahusiano hayo yanakupa huzuni sana kuliko kicheko, unapaswa kuepuka mara moja. Kwa hiyo epuka mahusiano ya kimapenzi ambayo yanakupa huzuni zaidi kuliko furaha. Lakini aina ya tano ya mahusiano ambayo unapaswa kuepuka na kuyakimbia kabisa, tunasema kimbia uhusiano wote unaokufanya ulie au kukutoa machozi kuliko kicheko. Yaani epuka, kimbia uhusiano wote unaokufanya ulie. Yaani unakuta wiki nzima unalia. Kuna mtu mmoja nilikutana naye akawa ananiambia yupo kwenye mahusiano ambayo yaani mwezi mzima anaweza akacheka mara moja. Siku zote ni kulia tu, kulia tu, kulia tu, kulia. Kwa mwezi anasema yani ni mara moja, anacheka, anafuraha mara moja. Lakini kwa hiyo unapaswa kuepuka mahusiano namna hii, mahusiano ambayo yanakufanya muda wote ni kulia tu, kulia tu kuliko kucheka. Unapaswa uyaepuke mahusiano ya namna hii. Lakini aina ya sita ya mahusiano ambayo unatakiwa uyaepuke, usikae kwenye uhusiano wa kimapenzi ambapo unampenda mtu bali mtu huyo hukufanya usiwe na furaha mara nyingi. Yaani epuka uhusiano ambao wewe ndio unampenda lakini mtu huyo hakupendi. Hii itakutesa sana. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanaumizwa na wanalia kwa sababu wapo kwenye mahusiano ambao anajikuta mtu mmoja yeye ndo anampenda lakini mtu huyo mwingine hampendi. Yaani unakuta wewe ndo unampenda lakini hupendi. Mahusiano namna hiyo acha, epuka kabisa, ondoka kwenye mahusiano. Using'ang'anize. Kuna vitu sio vya kuviforce. Achana navyo viende. Kama upo kwenye mahusiano ambayo unajikuta wewe ndio unampenda mtu lakini huyo mtu hakupendi, achana nayo mahusiano. Epuka na yani epuka, using'ang'anie, epuka. Unampenda mtu ila hakupendi, epuka mahusiano ya kimapenzi ya namna hiyo. Lakini aina ya saba, unapoona dalili kwamba uhusiano hauwezi kufanya kazi, hakuna haja ya kubaki ndani yake. Yaani unapojiona uko kwenye mahusiano ambayo hayafanyi kazi yote, yani hayafanyi kazi yote, hayana function yote, epuka mahusiano ya namna hiyo. Lakini aina ya nane ya mahusiano ambayo unatakiwa uepuke mara moja, epuka uhusiano ambao unakuweka mbali na Mungu. Epuka uhusiano ambao unakuweka mbali na Mungu. Yamkini uko kwenye mahusiano lakini katika hayo mahusiano unajikuta huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano hataki wewe usali, hataki wewe uombe. Kwa hiyo unapaswa uepuke mahusiano ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema epuka uhusiano ambao unakuweka mbali na Mungu. Lakini pia aina ya tisa ya mahusiano, hii kwenye epuka uhusiano ambao unakuweka mbali na Mungu. Unajikuta tangu uingie kwenye mahusiano unashangaa hata spirit ya kusali inapotea. Ulikuwa unapataga muda wa kusali lakini sasa hivi usali, ufanyeje? Kwa hiyo unapaswa uepuke uhusiano wa namna hiyo. Lakini aina ya tisa ya mahusiano ambao unapaswa kuepuka, tunasema epuka uhusiano wote ambao unajikuta wewe ndio unahangaika kumtafuta ila mwenzako hakutafuti. Yaani unajikuta yani wewe ndio una struggle kwa ajili ya mahusiano hayo lakini mwenzako hajisumbui wala hakutafuti. Epuka aina ya mahusiano namna hiyo. Yaani unajikuta wewe ndio unakuwa una struggle kumtafuta mtu. Yaani wewe ndio unahangaika kumtafuta mwenzako lakini mwenyewe hakutafuti wala hajisumbui. Inaweza kapita siku nzima hajakutafuta, kesho tena yaani wewe ndio unahangaika kumtafuta tu. Yaani wewe unakuwa wewe ndio tunasema facilitator wa communication. Epuka mahusiano namna hiyo. Eti ananipenda tu huyu, tunapendana. Hapana, ni kudanganyana na kupotezeana muda. Kwa hiyo ukijiona uko kwenye mahusiano ambao mwenzako tu, yani wewe ndio unahangaika kumtafuta mwenzako lakini mwenzako hakutafuti, epuka mahusiano ya namna hiyo. Ni matumaini yangu umejifunza kitu. Aina tisa. Ukijiona uko kwenye aina hii ya mahusiano ambayo yani ukagundua kabisa uko kwenye aina hizi, miongoni mwa aina hizi za mahusiano, basi epuka mahusiano ya namna hiyo mara moja. Ni matumaini yangu umejifunza mambo mengi ambayo yamekusaidia, lakini pia unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia comment, lakini then tutapitia comment yako na pia tutakujibu. Tukutane wakati ujao. Tunakupenda sana.